Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Iwapo ulifikiri una shida, basi futa hiyo kauli. Kuna shida na matatizo makubwa kwenye maisha ya binadamu. Binti Johari Jotham ni mfano wa kutajwa. Mzaliwa huyu wa mkoa wa Kigoma ana zaidi ya miaka 5 bila kuiona furaha. Tafakari, Johari hali chakula tangu apate ajali mwaka 2014. Johari alikunywa tindikali aina ya caustic akidhania kwamba ni maji ya kunywa, na huo ukawa mwanzo wa safari yake ya matatizo.
Nikakuta jaba, nikajua ni maji, nikachota nikanywa. Kumbe ni caustic soda. Nikanywa ndo likaniunguza koo. Ilivyoniunguza koo ndo nikapelekwa Maweni Kigoma hospitali, wakanipa rufaa ya kwenda Bugando. Ndo nikaletwa Bugando, nikaanza operation ya kwanza hapa. Wakanipandisha tumbo juu ili niweze kula, ambao nikachanwa na hapa na huku hivi mgongoni, nikachanwa, nikaambiwa nitaweza kula. Nikakaa, ikafumuka ya kwanza. Wakanirudishia chubu hapa, mbona napitishiwa na silinzi chakula tumboni, ambao nilikuwa situmii mdomoni. Nikawa nakula hapa hivi hivi, ikafikia hatua operation zikafika mpaka 39. Wananirudia tu hapa na hapa na huku. Wananirudia, lakini hamna mafanikio ya kula. Ila aliniambia nikipata msaada mfadhili wa kwenda India naweza nikawekewa koromeo ya bandia na nikaweza kula na nikaendelea na shule kama kawaida, kwa sababu kwa sasa hivi sisomi, nipo tu nyumbani.
Mama mzazi wa Johari anasema anapitia kipindi kigumu sana kumuuguza binti wake, ingawa ana matumaini makubwa kwamba ipo siku mtoto wake atapona na kurejea shuleni na kuendelea na masomo kama wenzake.
Johari wangu alipata ajali ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2014. Alienda kwa mamake mdogo akanywa kostiki, alifikiri maji ya kunywa. Kuanzia hapo hakuweza kula mpaka sasa hivi. Tulikaa Bugando miaka 3. Kafanyia operation 30 nadhani na 9 hivi. Alikuwa tube tumboni ya chakula aweze kula, amekaa kama kabuni kama mwaka hivi. Wakamtoa ile tube, sema pandisha tumbo juu ili aweze kula. Wakafanya operation, wakapandisha tumbo juu. Kwa siku 7, siku ya majaribio ya kula alifumuka kwenye koo. Kwa hiyo chakula kilikuwa kinatokea hapa. Wakamrusha na theater kumwekea tube nyingine. Amekata tena operation nyingine, kwa tena kumrekebisha, wakasema ile sehemu ilipata fistula imeshaharibika. Kwa hiyo ikabidi tutibu lile donda. Nilitibu, hatimaye limepona, lakini ninapokuwa napona na ndani kuna funga. Kula inakuwa ni shida. Sasa kuna madaktari wengine Bugando waliambia kuwa akiweza kwenda nje anaweza akapata msaada, akawekewa stendi au kwa plastiki yote akaweza wiki mzima anawekea drip, baadaye ikifunguka ndo anaweza kupisha maji, juisi, chai, maziwa. Sasa hivi ana miaka 19.
Ameweza kusoma?
Alisoma, alipata ajali akiwa form 2, hakuweza na kusoma. Kaishia hapo.
Yuko hapa.
Johari, yupo. Naomba Tanzania wanaonisikia waweze kunisaidia. Kweli kama kuna uwezekano wanichangie Johari aweze kupona, aweze kula kama wengine, aweze kutimiza ndoto zake alizokuwa anatarajia kuzitimiza.
Ama kwa hakika, Watanzania wenye moyo wa huruma, msaidie binti Johari ili naye apate furaha ambayo kwa sasa anaisikia tu. Kutoka mkoani Kigoma, naitwa Jonathan Musa na hii ni MCL Makala.